Msanii Diamond Platinumz pamoja na mtoto wake Tiffah wameweza kuzua balaa lingine tena baada ya kila ambacho inasemekana bwana kinakuja baina ya hawa watu wawili. Ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat huyu mtoto Tiffah ambaye yeye ameweza kueleza ujumbe kuhusiana na kila ambacho kinakuja kati ya yeye pamoja na baba yake, lakini mwisho kabisa akaacha swali ambalo ametaka kupata maoni kutoka kwa mashabiki kuhusiana na hicho ambacho baba yake ameweza kukipanga kati ya yeye Tiffah pamoja na baba yake Diamond Platinumz, kitu ambacho of course kwa upande wangu naona kabisa hapa kutakuwa kuna mushkeli kwa hiki ambacho Diamond ameamua. Kwanza sijui amezingatia misingi ipi, lakini pia swali ambalo ameweza kuuliza, bila shaka hata wao wenyewe wanaona kabisa kwamba mashabiki wakiamua, basi inaweza kaa ni kitu kizuri zaidi kwao kuweza kukifanya kuliko kuamua kufanya bila kuweza kuwashirikisha mashabiki. Sasa tuanze tu moja kwa moja mpaka mwisho hii video kupata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Diamond ameweza kuzungumza, lakini muhimu zaidi usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho tukomeza kitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa kwenye channel yetu. Sasa tumeweza kushuhudia ile ambacho kimeweza kuandikwa na mtoto wa Diamond Platinumz kwa maana ya Tiffah kwenye ukurasa wake wa Snapchat. And of course ni swala ambalo kwanza kabisa kila mmoja ameshtuka, wengi tulikuwa hatujategemea kabisa kama ingekuja kutokea kitu kama kile pale. And finally Tiffah amekuja kuandika kuhusiana na swala la yeye pamoja na baba yake kuweza kuachia collab ambayo inakuja, ingawaje hajataja siku gani na lini ambapo hiyo collab itakuwa inakuja. Sasa katika kile ambacho ameweza kuandika Tiffah, kuna ujumbe ambao licha ya kwamba amesema kwamba this will be surprise package kwa mashabiki wa babake, lakini pia hakuna aliyekuwa anatarajia kwamba Tiffah siku moja ingekuja kuimba muziki. Wengi tulikuwa tunamwangalia mtoto kama Naseeb Junior na vitu kama hivyo, lakini finally tumekuja kuona kwamba Tiffah ameingia kwenye listi ya watoto wa Diamond ambao wanataka kujaribu kwenye muziki. Katika hili hapa hivi kila mmoja nadhani atakuwa na maoni tofauti tofauti, lakini ishu kubwa zaidi ni kile ambacho ameweza kuuliza huyu mtoto Tiffah kuelekea kwa mashabiki wa muziki wa baba yake, lakini pia mashabiki zake ambao wamekuwa wakimkubali zaidi kwenye harakati zake ambazo amekuwa akifanya. Hapa kuna moja ya kitu ambacho ameweza kuuliza kwamba nataka kuachia kolabo yangu mimi pamoja na baba, lakini najua hii ni surprise kwenu, ila nachotaka kufahamu kutoka kwenu ni kwamba je, tuachie kolabo sasa hivi au hampendi mkiniona naimba, au baba niache kwanza nikue mpaka nifikishe umri wa miaka 18 alafu ndio nijaribu kuja kwenye mziki? Ameuliza hilo swali akasema maoni ya mashabiki itapendeza zaidi na itafanya tujue kwamba maamuzi gani wa kuchukua. Baba yangu atajua maamuzi gani ya kuchukua kutokana na hiki ambacho ameweza kukiamua na ambacho nataka kukifanya mimi na baba yangu. Sasa ni swali ambalo Tiffah ameweza kuuliza kuelekea kwa mashabiki ambao wanataka kufahamu kwamba je, ni wakati sahihi wa yeye kuwa collaborated na baba yake kwenye mziki au asubiri kwanza mpaka umri uweze kufika miaka 18 at least ndio aweze kujaribu? Tuambie kwenye comment section ni maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.